2025 kuna watu walikuja College of Insurance, walipitia gate B wakaingilia hapo saa 8 na wakavunja vitu, wakakuja wakapitia New Hotel, FDH Hotel, wakaingilia hapo wakaenda mpaka College of Insurance wakiwa na mishale. Mishale walikuwa wanafukuza watu, isipokuwa kuna jamaa moja yule alipigwa hiyo mishale, tujui alipelekwa hospitali gani, bado tunafuatilia. Kufika hapo CCTV zilikuwa zinachukua vile iko, na hii ndio vile kulikuwa.
Labda walikuja mwendo wa saa ngapi na nia yao ilikuwa ni nini?
Nia yao walikuwa wanadaisha ya kwamba kuna shamba yao college inasema ni yao. Hiyo ndio walikuwa wakifanya kupiga watu wa college wakisema ati shamba ni yao na ni ya college. Sijui ni ya college ama ni ya juu. Mimi ni customer na nilikuwa hapo, nilijionea hiyo maneno vile ilikuwa.
Hiyo mfarakano ulichukua labda muda gani hivi?
Ulichukua kitu kama 30 minutes.
Na kulikuwa na maafisa wa usalama labda waliweza kutokea wakaonekana?
Kulingana na vile walikuwa ni juu ni watu walikuwa na mishale, hakuna mtu wowote anaweza tembea hii town na akose kushikwa na ana mishale kulingana na serikali yetu ya na vile watu wanafanyanga. Tuliona ya kwamba maybe kulikuwa mmoja wa mapolisi walikuwa ndani juu walikuja ni kama walikuwa wameeskotiwa.
Na labda we baada ya kuondoka hapa uliweza labda kupiga ripoti ama sababu ulikuwa customer wewe ulipita tu kaenda zako?
Sikupiga ripoti yoyote, mimi nilijitoa nikaenda zangu juu ya usalama wangu. Yeah.
Na umesema kuna mtu uliona alijeruhiwa?
Yeah, kuna kijana mmoja alijeruhiwa, isipokuwa sijajua alipelekwa hospitali gani. Yeah.
Labda kulingana na visa kama hivi, tumeona visa vingi vimekuwa vikitokea, labda mambo mfarakano wa mambo ya shamba ama mali. Wewe kama raia wa Kenya, sijui una wito gani kwa serikali mambo haya yakiweza kutokea?
Mambo kama hii inafaa watu wafuate sheria na vitu ni kuelewana na kufanya utaratibu. We are brothers and sisters. Hakuna ati wewe ndio uko above the law unaingilia kuumiza wale wengine, wale wadogo. Yeah.
Naitwa Musa Njoroge. Nimekaa hapa college kutoka 2019 wakati ya COVID. Hiyo kiwanja iko na issue, nimekaa hapa kama bado niko na kichaka, hata mimi ndio nimefyekanga kama iko kichaka sana. So from that time ilikuwa ikifanya tu kazi hivyo mpaka until hiyo Friday. Ndio watu waliingia na mamshale na marungu wakaanza kufukuza watu kwa kiwanja ati ni yao. Sasa mimi pia nilikuwa mmoja wao walifukuza mpaka kwa masahani kote huko nyuma na mshale. Sasa kutoka hapo kuambia cha kinaendelea sawa, kurudi leo nimepata mjenge ita kuendelea ndani na wamebomoa machuma, tukabeba zingine, zingine wamekatalia. Ni hizo tu.
Wewe kama jirani wa hapa College of Insurance, ni nini umekuwa ukiona hiyo kiwanja ikitumika kufanya?
Kiwanja ni all event mingi hapa college. Kwanza for example kulikuwa event ingine ya Wachina imehold hapa, imehold ma events mingi mingi sana.
Na kulingana na wewe hii kiwanja ni ya nani?
Mi kiwanja vile huwa nafanya kazi ndani naona ni ya college, sababu hata wall yake imejengwa kama niko hapa ndani, kama niko tu huko ndani imejengwa kama niko hapa. Mi naona kiwanja ni ya college.
Labda wale watu vile walikuja, kuna mtu alijeruhiwa ile wakati walifika?
Okay, wenye kuna vijana wanasema walijeruhiwa, lakini siwajui ni kwa nani. Lakini mimi nasikia tu mafununu, kuna wengine waliumia, walipiga mshale. Sasa sijui vizuri, lakini kuna fununu wengine wawili waliumia. Haya. Sababu mimi nilikuza vile nilienda mbali, singeweza kurudi tena nyuma.
Na kulingana na vile uliona, labda uliona hii kesi imeripotiwa kwa maafisa wa polisi ama umesikia nini?
Okay. After hiyo vurugu Ndio nilipata serikali na polisi sasa wako huku, wakakuja kuset, wakasettle hiyo kitu hawa watu wa mishale wakasonga. Sasa kutoka hapo siwezi jua chenye imeendelea mpaka leo, wakaamua wakaanza kuanza kujenga.
Wanajenga nini?
Wanasema wanajenga perimeter wall, mtu asione hiyo kiwanja tena,
Na wale walikuwa na mishale wakati ile yenye walikuwa wanavamia watu, walikuwa wanasema nini wakiwavamia?
watoe watu wote ndani. For example, mimi niliambiwa mmoja wao ndio ule mfuate, na nikapatikana hivyo mpaka nje. Hata wenye walikuwa kwa maji, makastoma walikuwa wanakula hapo kwa pool, kila mtu alikimbia wapate wenye wanajificha.
Na labda wewe kama raia, ni una wito gani labda kwa serikali iweze kuangazia mambo haya?
Mambo inafaa serikali wachunguze vizuri, sababu hiyo inamaliza watu mpaka Moshaku huko wamalize. Example kama Friday sasa ingenipatikana na hiyo mishale, si ningeumia. Afadhali washughulike na hiyo kiwanja hii, waone ni ya nani, wapeane, wache kuleta vurugu mingi.
Na labda tangu ukuwe hapa, ulisema ulikuwa hapa 2019, kuna kisanga kingine umewahi ona katika hiyo uwanja?
2019 sijaona kisanga yote. Hiyo kiwanja mimi ndio nimeviweka kama iko kichaka kubwa, saizi iko sawa, hata football wanachezanga wanafunzi wanachezanga ndani. Sijaona kisanga kwa hiyo kiwanja.
Na nimeona kumekuwa na shughuli hapa mingi, hata rais anakuja hapa mara mingi. Sijui hizo gari mingi zikiwa hapa zinaenda wapi?
Hiyo kiwanja inabebanga magari zote, hata hiyo wageni kutoka nje wanakujanga wanapaki hiyo kwa hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja inabebanga magari mingi sana. Pale hiyo time sasa ndio hata mimi pia napatanga vile sababu wanaambia nikiweke ni wageni wasikanyage nyasi, nyasi usifanye nini. Mimi ndio nashughulikanga nayo hapo sana sana. Sasa mimi nilikuwa nafanya nikijua ni kiwanja ni ya college yetu huku.
Vipi unaona kiwanja ikichukuliwa unaweza kupoteza kazi?
Kwanza kiwanja kichukuliwa vile hao jamaa wanasema, kita kwanza kazi yake itakuwa imepunguka. College watakuwa wamepoteza makastoma sababu wanasema hiyo njia wanaweka perimeter wall. Hakuna vile customer atazunguka mpaka huko nyuma bypass akuja kule na kupale kwa gate. Tutakuwa tunapoteza makastoma wengi sana.
Oh, so kiwanja inakula pia ile njia ya kuingia College of Insurance.
Ni wall. Hiyo kiwanja, hiyo njia yote inakulwa. Hata vilikuwa tunaweka hizo machuma wanasema hata kesho tutapata tumechimba hiyo njia, wataki tuone chochote kinafanyika kwa hiyo kiwanja.
Na kulingana na we jinsi umesikia, kwa sababu we ni jirani hapa karibu, sijui umesikia nani anafanya hii shughuli?
Shughuli okay, siko sure but mimi nasikia tu mara sijui na Oriamu gani, but siko sure. Mimi nasikia tu kwa mdomo wa watu ati ni Oriamu amegrab sijui nini, lakini sijui ni shughuli nani amesimamia nao kabisa. Sababu siwezi ona mtu, mimi naona tu wenye watu wamejenga makamsao wa kwanza, sasa mtu mwenyewe umuoni.
Yes, that is on Thursday. Then I came up and saw that there are guys who came in, they knocked up down the gate. From there they came in, they started doing some fracas there, they ate, they started lodging around the ground. Around the ground. Then the material, they came in with brothers, they put all of the sand and ballast. Then on, I came here then the following day on Friday. Well, that is when I saw things happening here. Guys running around the corner, only to realize that they had arrows. And I was in that range where they shoot, they plug in the arrow to that glasses there, and at the same time, they plugged all the lights, ground lights, which are within the compound. Then from there, the guard security came in and the area was gone. Yeah.
Was anyone injured during the incident?
Yes. I saw one person.
And the same case, what the person was injured, there was a guy who fled him. That's a good Samaritan, to Kenyatta National Hospital. Yeah, and he was treated. I think as the conversation goes through the day to day, the guy is in good condition.
What do you think was the motive of the attack?
I think this is the land belongs to College of Insurance. That's what I understand and what it was there. Now, it was the motive that that land was being grabbed by other tycoons from outside.
Okay, so just a final question. From your history, have you seen the College of Insurance maybe using or occupying this land?
Yeah, we have been that area, there were some big functions which has been here. There was a hair, there was what, those big functions which have been going here, playground, the students. Now, to me, that's how the cloud belongs to College of Insurance.
Thank you very much.
Okay, welcome.